Na mtazamaji, sikukuu hii ya Krismasi imekuwa moja ya kipekee ikilinganishwa na zingine za hapo awali. Ingawa msongamano wa magari ulionekana barabarani wakati wa safari za kwenda mashinani, watu wengi zaidi walilazimika kubaki jijini Nairobi kwa sababu mbili. Moja, gharama ya maisha ama kikazi. Mwanahabari wetu Brian Mushiri alizunguka jijini awali leo kujionea mambo yalivyo. Krismasi hii iliadhimishwa namna gani?
Ni mazoea kwa Wakenya wengi, haswa wale wanaoishi au kufanya kazi mjini kama vile Nairobi, kusafiri kwenda mashambani kusherehekea na familia na wapendwa wao. Lakini raundi hii mambo yanaonekana kuwa tofauti kwa wengi. Jijini Nairobi hali ilikuwa hii. Barabara kuu zilikuwa zimejaa watu na magari, huku biashara zingine zikiwa zimefunguliwa kama kawaida. Wahudumu wa bodaboda bado walikuwa kazini na matatu za kubebea jijini Nairobi ziliendelea kuhudumu kama kawaida, ishara tosha kwamba idadi kubwa ya wakazi wa Nairobi walisalia jijini. Katika bustani ya Uhuru Park katikati mwa jiji hakukuwa na pakusimama wala kujipinda, kwani bustani ilijaa hadi pomoni. Wakenya wengi walifika hapa kwa mara ya kwanza kujionea mabadiliko katika bustani hii ambayo kwa zaidi ya miaka miwili ilikuwa imefungwa kwa ukarabati. Waliofika hapa walitumia siku yenyewe kujivinjari angalau kwa gharama nafuu. Maafisa wa polisi walikuwa na kazi ya ziada kuhakikisha msongamano wa watu unadhibitiwa. Na katika mitaa ya mabanda, je, hali ilikuwaje? Nilifululiza moja kwa moja hadi mtaa wa Mukuru kwa Njenga, huku hamna tofauti kubwa na siku za kawaida. Wakazi hapa wanachapa kazi kama kawaida na hamna tofauti kubwa. Nilipata fursa ya kuzungumza na wakazi hapa. Baadhi yao wanasema kazi inaendelea kama kawaida. Patana naye Irene Nyamboka, muuza miwa. Anasema kwamba kwake yeye kuenda nyumbani Kisii itakuwa ni ndoto ya mchana. Anakiri kuwa hana pesa. Anasimulia kwamba yeye kufika Kisii itamgharimu shilingi 2500 kiwango cha chini.
Sisi hatuna pesa, hatujakula hata kitu. Mimi nimekula miwa hapa saa hii lunch, hakuna kitu nimekula hata watoto wamekula ile, yani wamepata. Maisha imekuwa ngumu ngumu sana.
Elijah Mugoe ambaye pia ni mkazi wa hapa Mukuru anasema kwamba kuna haja kubwa ya serikali kuzingatia hali ya sasa na kuwasaidia wananchi wake mwaka ujao. Anasema kwamba mwaka huu umekuwa mgumu zaidi kuwahi shuhudiwa kwa zaidi ya miaka 35 aliyoishi duniani.
Kazi tunafanya, hata biashara hakuna, na gari zile zinaenda nyumbani sasa hizi zinalipisha 20, 23, zingine 25, kila mtu ako na bei yake.
Na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi na viunga vyake sikukuu ya Krismasi. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.